Tukisema Simba ile, manake usitegemee kwamba ni Simba ile, Simba hii inayokuja. Sidhani kuna wachezaji wengi sana ambao wanatajwa tajwa kwamba huyu anahusishwa na Simba huyu, lakini hata kwenye kikosi kijacho hawaingii. Na kuhakikishia, mfano tu nikwambie, kuna mchezaji anatajwa mkubwa Tanzania, Aziz Ki. Huyu mimi naamini kabisa kwa kikosi kijacho cha Simba huyu hapati namba, labda aanzie benchi. Na kuhakikishia,
Kwani nimeshamsajili?
si anatajwa kwa mfano, asije, kwa sababu akija atakaa benchi, hawezi kupata namba. Yaani ili aendeleze kipaji chake asije. Una Aubin Kramo hajaondoka, yupo, ana hamu kuliko mchezaji yoyote. Huyu mchezaji ana hamu ya kutoa jasho. Aubin Kramo ana hamu ya kutoa jasho ndani ya kikosi cha Simba kuliko mchezaji yoyote. Sawa? Lakini unapoambiwa Joshua Mutale ni bwana mdogo, huyu ana hamu ya kila kitu, hajapata mafanikio yoyote kwenye mpira. Kwanza amecheza vilabu vidogo vidogo, saizi anakuja kwenye Giant. Sasa anapokuja kwenye klabu Giant anatakiwa apate mafanikio, anatakiwa na yeye ajitambue kama mchezaji mkubwa. Yaani kitendo tu cha kutajwa Joshua Mutale, akaunti zake za Instagram, Facebook, Twitter zote zimeongeza followers. Huu ni ukubwa wa Simba tu, hakuna namna nyingine. Kwa hiyo Simba ni tofauti sana na vilabu vingine. Unajua zamani tulikuwa na Joseph Kaniki Golota, Kumba Kumba, Yusuf Macho Muso, mijitu ambayo ikimlalia beki inaonekana forward kafanya faulo, kumbe beki ugali mdogo. Sasa wale watu, umemwona John Bocco, mpira uko hivi. Ndio maana kuna kipindi tuliumia sana mashabiki, na ili eneo viongozi waliangalie kwenye usajili. Tuliumia sana mashabiki. John Bocco alikuwa na uwezo wa kubaki na center back wawili. Miquissone atafunga, Chama atafunga, Dilunga atajidai, Kahata atalukaluka, Kagere atafunga. Umeelewa? Hii ndio Simba ilikuwa. John Bocco akikaa hivi anachukua watu wawili anafanya hivi mikono. Wote hawa wanabaki hapa. Akifanya hivi kamwekea tayari Kahata huyu. Kahata kaitupa kwa Dilunga. Simba utaiona tamu. Ndio maana tuliumia kumkosa Manzoki. Manzoki alikuwa na type ya John Bocco. Umeelewa? Sasa huyu Manzoki tumemkosa, watafute mtu wa type hii. Unajua, unamjua Olivier Giroud Mfaransa? Huyu alienda kombe la dunia, Ufaransa wanakuwa mabingwa. Alicheza mechi zote, hakufunga goli, lakini mechi zote amecheza. Mbappe anajidai tu. Hii ndio aina ya masenta forward ambao wanajua kuwasumbua mabeki. Unakumbuka Kope Mugalu? Tunacheza mechi na Orlando Pirates. Kope Mugalu anapewa kadi nyekundu, Simba inapotea. Kope Mugalu alikuwa na kazi ya kuwafanya wale mabeki wawili hawapandi. Ushaelewa? Ndio tunahitaji mtu kama huyo, ili umuone Chama anafanya kazi yake vizuri, ili umuone Kramo anafanya kazi yake vizuri, ili umfurahie Chasambi, ili Edwin Balua awe bora zaidi ya ubora aliokuwa nao, basi unahitaji beki, unahitaji forward wa kuwafanya mabeki wawili mpaka watatu waseme we, huyu hawezi kubaki na mtu mmoja. Hilo eneo waliangalie. Lakini kuna mazingira mengine ambayo tunahitaji kupata namba 6 typical. Namba 6 kazi yake kuwalinda mabeki tu. Sawa, unaweza ukafungwa magoli hata 50 kama huna namba 6 ya kuwalinda mabeki. Tunahitaji eneo hili waliangalie viongozi, waliangalie kwa jicho la tatu. Wachezaji wote wanaokuja box to box wanapenda sana kushambulia. Tangu aondoke Tadeo Lwanga hajapatikana pale mtu wa kaliba ile. Kwa tunahitaji apatikane namba 6 ambaye anajua tu majukumu yake, mimi kipande changu hiki, huku kwingine ni ziada, lakini kipande changu ni hiki, kwamba mabeki wangu mpaka wafikiwe mimi niwe tayari nishamaliza hii kazi. Kwa kila eneo linahitaji maboresho, lakini pia waende kwa Shabalala wakapangalia kwa jicho la tatu. Shabalala anacheza mechi nyingi sana mfululizo, hapunziki.
Apumzike.
Muda mwingine kuna mechi ambazo unaona kabisa anatakiwa apunzike acheze mtu, lakini kutokana na kutokuamini wale waliokuwepo, Shabalala analazimika kucheza.
Sawa, naam.
Na kwa upande wa watani wenu wa jadi, kipi ambacho unacho cha kuwaambia kwa ajili ya msimu ujao?
Kwa ligi ya msimu ujao kwa watani wa jadi, nafikiri miaka mitatu imetosha, wamefurahi vya kutosha. Hakuna namna yoyote ambayo unaweza kuambia watake wasitake, bingwa wa msimu ujao ni Simba Sports Club. Hakuna namna nyingine. Kitu ambacho naomba haswa kwa viongozi, naomba sana kwa viongozi wasione kwamba wanagombana hao tu. Hata sisi kwenye matawi yetu huku tunagombana. Hatuwezi kuchukua ubingwa kwa ugomvi. Wasiangalie mtu mmoja, waangalie Simba inahitaji watu, haihitaji mtu. Hapa ndipo ambapo makosa yanafanyika. Simba inahitaji watu.